Namba 8 mgongoni kaweka mali hapa pembeni kumsaka namba 6 mgongoni. Namba 6 amekimbia hapa. Namba 14 amekwisha kuondoa mpira huo katika hatari. Vijana wa Okapi wanakwenda kugongeana, nipe nikupe hii bro. Mpira namba 12 kamwekea vizuri hapa kumsaka namba 17. Bado mali anayo namba 2 mgongoni, akishot anakwenda kubabatiza mtu hapa. Namba 6 mgongoni ameweka mpira mkubwa sana kumtafuta namba 2. Namba 2 amekwisha kufikia mali hiyo, bado ni hatari.
Bande toto. No bande.
Baadhi kulingana na miguu yake hiyo amekwenda kupiga tama hapa bro. Ni penalty. Tafsiri ya mwamuzi ni penalty. Tafsiri ya mwamuzi ni penalty. Tafsiri ya mwamuzi ni penalty, kwamba umekwisha kutendewa madhambi.
Nonga bambundo okolo taimani. Elesa ondima na bana ngoko tu.
Timu ya Okapi
Wazube.
matumaini kwao yatarejea endapo nahodha huyu Di Maria namba 11 mgongoni atakwenda kuweka penalty hiyo katika nyavu za Club City.
Ndio muda.
Tushuhudie kwake, ni hatari katika lango la Club City. Golikipa huyu anatikisika vizuri, nahodha huyu anakwenda kuachia mali hiyo, anakwenda kupiga penalty. Ni mpira wa kuadhibu Club City. Wow! Little Felix, fantastic penalty. Golikipa amekwenda kuokota ni vumbi tu. Matokeo ni 2-1. Club City wamekwisha nufaika mabao mawili na Okapi ni bao moja. Oya bro, njoo yashuhudia hapa katika uwanja wa kufa na kupona huo, katika uwanja wa JHE Bilombe. Kako kana zima zima. Ni kona kona imekwisha kuanzishwa hapo, ni hatari katika lango la Club Shot off target.
Wazuberi. Mbona Mungu mtaka mafutu tuli yano.
Okapi kutoka KE mpaka dakika hizi bado alama 3 kwao ni fumbo, na Club City wananufaishwa.
Leo mwendele lwe.
Ni mpira huo unakwenda kutafutwa na kulisaka timu aidha lango la Okapi. Okapi ni moja kati ya mnyama ambaye anaishi DR Congo huko katika misitu ya Congo, na mnyama huyo ukimtoa hapa aweza akaenda kusurvive eneo lolote tofauti tu na misitu ya Congo. Ilikuwa ni mpira huo ambao ilikuwa ni counter attack ya Okapi. Mpira umekwisha kuondoshwa hapa. Namba 14 amecheza vizuri hapa, kijana aliyechukua nafasi namba 7 mgongoni, naona anaingia humo kurukaruka tu hapa, anakwenda kuruka, sijui kama ni anacheza singeri hivi. Hatimaye mpira una upinzani mkubwa sana katikati ya uwanja, vijana wa Okapi anakwenda kunufaika na kuweka mali pembeni hapa kumsaka namba 7 mgongoni. Namba 7 amepita na mali hiyo, ametengeneza, walinzi wameibuka kama mvua bro, walinzi wamekwisha kuibuka kama mchanga. Tafsiri yake kwamba namba 7 aliyechukua nafasi hiyo ya mali, namba 7 ameweka mali vizuri hapa kutafuta namba 2 wake mgongoni. Namba 7 huyu ameweka mali pembeni hapa, alikuwa akimtafuta namba 2. Namba 2 imekwisha kuonekana, furaha imekwisha kuonekana bro, vitoto vidogo vinashangilia, tumaini limerudi, jua la asubuhi limekwisha kuwaka, bila kusahau mnyama huyu Okapi aweze kumkota mahali pengine, la si Kongo tu bro. Kae Maendeleo wapo juu kwa furaha sasa hivi, matokeo ni 1-1, bao ambalo liliwapa tumaini, bao ambalo limerejesha tena tumaini na kiburi limerudi tena kwa upande wao, ambayo ni timu ya Kae Maendeleo. Ambatana na mimi Braziliano kwa Todoro Mirasido katika kipindi hichi cha pili. Vijana wa Club City hawajaamini kwa hichi kilichotokea hapa. Pele shuti Valverde hawezi akazaliwa tu huko mchini Ugiriki huko, sijui kunaitwa nini. Mpira umekwisha kuanzishwa hapa, matokeo ni 1-1. Mpira umekwisha kuanzishwa pembeni hapa katika kipindi hichi cha pili.
Uwezo. Zube, Zube.
Katika kipindi hichi cha pili mpira umekwisha kuanzishwa na kijana mmoja hapo chini hapa.
Amewekwa hapa kumtafuta namba 7 mgongoni, amepambana vikali mno na namba 2. Tafsiri yake amekwisha kuondoa mali hiyo. Namba 10 anakwenda kurusha mpira huo, kijana wa klabu amemrushia namba 20 wa kwake mgongoni, namba 20 kwa mule kwake kadogo, amezuiliwa na vipisi vya watu hapa. Namba 15 ni hatari katika lango, amepita, alitamani kupita na amepita, lakini mpira ni wa kurusha Club City
Yule wai. Titi. Titi. Umwile mpele yako.
kuelekea lango la Club City.
Makini hapo kwanza.
Mpira umekwenda kwenye umbali mkubwa sana na ni mpira wa kuelekea lango la klabu. Amekwisha kuachia njia, vijana amekwisha nufaika. Mwamuzi alimwambia kwamba hujatendewa madhambi, tofauti tu hapa, hii hapa ni fair play. Kuna kugonga, kugongwa na kugongana. Wewe hapo mmegongana na upo chini, tuanzishe mali hiyo. Tafsiri yake kwamba amepoteza mali, bado wanayo nahodha huyo amekwisha kumimina bahari hapa. Mpira umekwisha kutengenezwa, walinzi wamesimama vizuri na kuondoa mpira. Tafsiri yake umetendewa madhambi. Ni kadi ya njano inakwenda kuonyesha kwa namba 7. Jai. Mpira mkubwa ni goal. Tafsiri yake kwa kufanyiziwa katika kipindi hichi cha pili. Walikuwa wanaongoza mabao mawili, hatimaye yote yapo chini na sasa wapo nyuma ya mstari kwa mabao matatu. Wamekuya jana mpira naona limekwisha kusimama. Oya kiongozi.
Shuhudia hapa katika uwanja wa kufa na kupona huo, katika uwanja wa JHE Bilombe. Kuna mengi tutakakwenda kuyashuhudia hapa bro. Hatimaye bonge la vibe. Hakika katika kipindi hichi ni alichokwenda kufanyiziwa ni comeback ya kutisha. Hizi ni dakika za lala salama, tumaini kwa